Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Baba Levo pamoja na nani huyu? Fred Vunjabei.
Fred Vunjabei.
Na hii ni story ambayo wana Together walituomba sana jana. Wakasema Together, acheneni kwanza na hawa wengine wengine. Acheneni wakina Zari, acheneni wakina Hamisa, Tanasha, Titini, leteni Baba Levo pamoja na nani? Na Fred Vunjabei.
Na Fred Vunjabei.
Na nikawaambia kwamba tutawaletea. Unajua tutawaletea kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu.
Kabisa.
So kila ambacho mnakihitaji lazima mkipate kwa wakati.
Mtakipata kwa wakati.
Japokuwa hii story ina 2 days, ina siku mbili, lakini bado wanatamani tuizungumzie.
Na siku mbili manake. Ya kabisa.
Kwa kuna watu ambao wanatuamini sana.
Unajua kwanza hii story kidogo watu wanataka waisikie kwa sababu Baba Levo na ushikaji aliokuwa nao na Fred wanashangaa kwa nini, kuna nini hapa kimetokea katikati, imekuwaje?
Imekuwaje? Lakini tumeshawaelezea kisa ambacho au sababu ya Baba Levo kuchukizana na Fred Vunjabei kutokana na maelezo ya Aristotle.
Yep. Aristotle.
Kwamba bwana Baba Levo aliomba hela lakini ile pesa Fred Vunjabei akampa kwa masharti, au sio?
Yep.
Sasa Baba Levo hapa naona kwenye akaunti yake Instagram amekuja na kumposti Fred Vunjabei. Amemposti bwana Fred na kuja kusema kwamba acha dharau, acha dharau, usijipe umungu, kwamba usijipe umungu. Naona unaanza kufanana akili na Uchebe.
Uchebe tena?
Anasema acha dharau wewe, usijipe umungu, naona unaanza kufanana akili na Uchebe.
Uchebe. Kwa maana yake Uchebe akili yake ipoje?
Unajuaga Uchebe, nani Baba Levo aga anamwambiaga Uchebe akili yake haijatulia. Asivyo akili yake imeanza kuyumba kwa sababu hata kula anawaza pa kula.
Kwa maana yake na yeye kidogo. Okay, wewe
Tofauti na zamani ambapo alikuwa anakula kwa shishi, anashiba.
anakula kwa shishi, hata kama ana pesa anakula ni kila kitu kinaenda fresh. Kwa sasa hivi mambo yashabadilika. Ni hatari.
Unaona sasa Karima Story hapa akaja akasema he, kimeumana. Baba Levo na Fred Vunjabei leo mnadhalilishana. Mwingine anasema kwamba Karima Story ingia kazini tupe ubuyu zaidi. Kwa sababu kwamba Karima Story katumwa na Diamond huyu aje amchafue Fred Vunjabei. Kwa sababu kwamba ukomage bwege wewe. Unachuka kwamba nakuchukia na huo mdomo wako kama choo cha public, stupid.
Nani sasa?
Baba Levo.
Baba Levo au Karima Story?
Baba Levo rais.
Baba Levo. Okay.
Kwamba he, ukomage bwege wewe na kuchukia kweli kweli na huo mdomo wako kama choo cha public.
Jamani.
Watu wana matani, watu wana matusi.
Watu wana matusi kabisa, sio matani hayo.
Choo cha public. Mdomo kama choo cha public.
Matusi. Choo cha watu wote. Kama ni cha soko, yani soko lote. Jamani.
Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Karima Story Baba Levo Pro Max ana kwamba anahama ataacha kwamba ataacha wauza nguo tuje juu. Anasema muache bosi, kwamba muache bosi, sisi hatuishi kwa kiki kama nyie wachafu. Fred Vunjabei. Ana maana gani huyo?
Kwamba wauza nguo wataandamana.
Kwamba kwamba anahama okay, anahamu ataacha wauza nguo au anahama ataacha wauza nguo tuje juu.
Anahamu sijui. Anahamu ataacha wauza nguo. Itakuwa
Anasema mtuache, kwamba mumwache bosi bwana, sisi hatuishi kwa kiki kama nyie wachafu, manake wasafi eti.
wasafi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba tajiri afokewi, kaa kwa kutulia Baba Levo. Sasa unajua mwenyewe anasemaga tajiri, unamfokea tajiri.
Unamfokea tajiri, huyu mtu ana hela.
Mtu ana hela unamfokea.
Alafu unaanza kuongeongea si maneno.
Sasa leo anaanza kumfokea tena yeye tajiri.
Unamfokea tajiri, anakuambia si nataka heshima.
Anasema ndo anasema hivyo.
Nataka heshima, yani heshima ambayo ilipotea inabidi sasa irudi.
Ndo anasema hivyo Baba Levo.
Baba Levo ya sasa hivi nataka heshima yangu, heshima ambayo ilipotea.
Kwamba sisi mimi nataka heshima yangu. Sasa heshima ya kuomba hela.
Sasa ndo hapo sasa sijaelewa, yani kwamba yani hapo unashindwa kuelewa Baba Levo anamaanisha nini.
Huyo hapa anasema kwamba Baba Levo, naona umeanza kuwa mzaramo ndugu yangu. Michambo ya nini sasa? Wewe wapi na wapi? Kwa sababu kwamba ndo shida ya kuwa chawa, lazima mabosi wakushike. Wow, wow, wow. Relax Baba Levo. Kwa sababu kwamba chawa kunani tena? Naye amegoma kukupa mimba kama simba ama? Watu wana mambo eti Fred Vunjabei kagoma kumpa mimba kama simba.
Da, ise watu kwamba kama kumpa mimba kama simba.
Kwani Baba Levo alisema sasa, alisema kwamba ningekuwa mwanamke.
Ningekuwa mwanamke ningemzaa Diamond watoto watatu.
Sijui Zuchu anakwama wapi.
Zuchu anakwama wapi? Na tena yule Isazam na yeye nilimwona anasema kwamba Zuchu anaishi na bosi, ashindwa kumzalia mtoto. Kwa hiyo wanataka Zuchu amzalie bosi.
Huyu hapa anasema kwamba akasema kwamba hata mi naona kabisa. Karibuni kwenye peji yangu, sijipatie au jipatie wallet, mikoba na ngozi na nini na ngozi asili za ngozi asili. Kwa hiyo hapa ameanza kwa kusapoti alafu amekuja na kutangaza biashara yake.
Alafu amekuja biashara yake.
Okay. Kwa sababu kwamba kuna habari gani tena jamani? Mbona vituko vituko? Kwa sababu kwamba kwa sababu kihelehele na wewe. Kwa sababu kwamba chawa katemwa, povu linamtoka.
Chawa amemkataa. Kwa hiyo kila sehemu yeye kwa tunajua anapenda kitonga sana, yani anapenda Baba Levo.
Nani? Baba Levo.
Sasa unachukua anasema kwamba kwa Diamond kiendaga anapewa dola 100 si dola ngapi?
Okay.
Sasa unajikuta shagazoea yale maisha unajua. Siku moja mtu wa hivyo ukija ukimnyima pesa anakuambia da, kwa siku hizi jamaa anajikuta sana. So unajua ushazoea kwamba ukifika tu sehemu namba shilingi 50,000 hapo unapewa.
Ni kweli.
Sio akikwambia sina hela, changamoto.
Imekuwa shida. Sasa kwamba acha kushobokea watu wewe. Hivi ukoje? Afu ufanani kabisa na hao unawashobokea. Anasema pua kama buti la bosi wako la jeje. Eti pua kama buti la bosi wako la jeje.
Pua kama buti ya Mondi
Watu wanasema eti pua
ya Baba Levo kubwa sana.
Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba hello my friends, my name is Cucario. Hey, I'm from Mombasa. Natafuta boyfriend wa kuishi naye. Tukielewana tukuje kuwa husband and wife. A man must awe mkweli mwaminifu. Mimi nina kazi yangu kwenye logistic company moja hivi iko hapa Mombasa. Please, kama uko tayari DM me nikupe mawasiliano yangu. I'm very very serious on this. Hey, wanatafuta hapa, akasema mimi niko serious, niko Dubai, nataka niwe husband wako, upo tayari?
Tafuta followers yao.
Kwa sasa kwamba mpaka leo hujapataga tu husband. Kwa sasa kwamba mbona uko private sasa, tutakuonaje kama oh. Jamani watu ni wana mambo. Kwa sasa kwamba kimeumana Baba Levo na Fred Vunjabei. Kwa sasa kwamba nakubali sana, kwamba nakubali sana. Kwa sasa kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Kuna kosa kwamba kumekucha kiki hizi za jamani. Kwa sasa kwamba chawa kama chawa. Kwa sasa kwamba raundi hii mbona lazima utanyoka. Kwa sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njoni kwenye peji yangu, tutakuja baadaye. Kwa sasa kwamba mpe, anasema kwamba mpe mama hii sijui ana maana gani. Anasema kwamba au makavu. Ndio alikuwa anasema andika mamavu.
Mpe makavu.
Kwamba mpe makavu yake maana wewe friji lako aligandishi.
Unawachana live.
Hivi mtu akisema friji lako aligandishi maana yake nini?
Wavungi.
Huna kifua.
Hukaushi vitu yani. Yani vitu vipoteze, yani vinabaki vile vile vya moto moto.
Huna kifua.
Bado vya moto na vile unavileta na vigandi.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba we jamaa umenifurahisha sana. Huo msemo nina jamaa yangu ndo anaopendaga sana ya wa friji aligandishi.
Friji langu aligandishi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.